Niseme tu tunalo jukumu kubwa la kushukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu, tukianzia awamu ya tano mchakato ulipoanzia mpaka hapa tulipo. Kitendo cha kuachiwa vijiji 67 kuendelea kubaki kwenye maeneo ambapo waliingia wakiwa kama wavamizi, wameingia kinyume na utaratibu, lakini kuna mengine yenye changamoto ambazo pia serikali imehusika kwa maana ya kusajili. Ni kitendo cha kiungwana sana kwamba kwa sababu tunatambua ya kwamba hawa watu wameingia, tumewaangalia na hatujasema chochote, sasa wameshazaliana, wameshajukumle, hakuna haja tena kuwaondoa. Hiyo ni hisani ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba waendelee kuweko mahala pale. Kwa hiyo tunapopata mtazamo wa namna hiyo, tunatakiwa pia na sisi kujitafakari kama watendaji, kwa sababu hii ni huruma na ridhaa ya Mheshimiwa Rais. Angeweza kuamua vinginevyo, lakini kutokana na ule utu alionao akasema hawa wataendelea kuwepo. Lakini hivi vijiji vingine 14 ambavyo tunajua kabisa wazi tukiviacha mahali vilipo, athari tunayokwenda kuipata kama Watanzania, wala sio watu wa Morogoro tu, kama Watanzania ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Nimeongea wakati nafungua kikao hiki nikasema mtazamo wa serikali ni wa vizazi vijavyo, sio sasa.